Kuingilia kati na kufanya jitihada za kuweza kuhakikisha zinaangazia ama kuwasaidia watoto wa mitaani ili kupunguza idadi yao inayoendelea kuongezeka katika miji mikuu nchini. Wakizungumza katika hafla ya kutoa msaada wa chakula na mavazi kwa wakazi wa mji wa Meru, hivi sasa wakazi wamehimizwa kutowadhulumu watoto hao.
Twaina pahali wa kulala. Tunalala tu huku nje. Sana sana kukiwa na baridi, mtoto hata anagonjeka, tunaenda usiku, hata usiku huko hosi.
Ataenda wapi? Ataenda streets. So mimba ya kwanza italeta ya pili, ya tatu. Before you know, msichana yuko miaka 23 na watoto wangapi? You understand? Haizi kujikinga as long as hana protection ya mama na baba ama wazazi kwa streets, it's a very big place. Haizi kujikinga, mimba is inevitable. Ndio maana anasema family unit, to strengthen family unit. Wanawake kujeni, let's sit down, let's see how we can help prevent.
Dress these people, take them to trainings. So it is the will of the government. It is that they are not, and even county government, they should focus on this one. It is doable. So ourselves, we are creating awareness that there are people like this one who have been forgotten.
So the point of closing the homes is not the solution. The solution is we team up as the government, as a community, and you see what we do for these children, because they are many.
Kwingineko, wanachama wa chama cha UDA katika kaunti